Tuangalie sehemu ya pili ya somo letu kwa habari ya uimbaji. Kwa nini tunaendelea kujifunza habari hizi za uimbaji? Kwa sababu lengo la Mungu, Mungu anataka kulitengeneza kanisa lake kuanzia kwenye eneo la uimbaji mpaka kwenye eneo la mafundisho au la mahubiri. Angalia hata zamani watu jinsi walivyokuwa wanahubiri, angalia leo jinsi wanavyohubiri. Angalia mahali hapo kuna tofauti kubwa sana. Kuna yale mahubiri ya kizamani taratibu yanaendelea, yanaenda, yanaondoka. Wale walio, kwa mfano, ngoja nikupe mfano injili za zamani, huwezi kunielewa. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Ukisoma Biblia Isaya ile sura 6 ukianzia ule mstari wa kwanza, pale neno la Mungu linasema kwamba 6:1, neno la Mungu linasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo ya vazi lake likajaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja aliyekuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na msingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo aliposema, ole wangu kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na moyo na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale aliruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Na naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Unaweza kuona neno la Mungu linavyosema. Hii ni Isaya alimuona Bwana akasema, ole wangu mimi naye kaa kwenye midomo kwa watu wenye midomo michafu. Kwa malaika akaja akamgusa, halafu akasikia sauti namwambia, ni mtume nani? Akasema, nitume mimi. Unaweza kuona kwamba leo watu wanasema Mungu alikaa kikao mbinguni akasema ni mtume nani? Sasa swali, hicho ni kikao? Ni maono aliyaona Isaya, hapo sio Yesu. Sasa watu wanasema kwamba Yesu alikaa kikao mbinguni, mbingu zikawa kimya, sauti ikasikika, ni mtume nani? Yesu akasema nitume mimi. Hivi wewe kwa akili yako ya kawaida, Mungu anataka kuja kukomboa ulimwengu, aweke kikao na malaika? Aweke kikao na malaika? Haya maono yalikuwa ni ya Isaya. Isaya ndiyo aliona maono. Soma vizuri, rudia wewe mwenyewe kwa nani? Kwa makini, rudia mwenyewe kuisoma vizuri. Hasa unakuta mpaka nyimbo zinaimbwa, ni mtume nani? Nitume mimi. Sikiliza, Mungu hawezi kuweka kikao na watu, hawezi kuweka kikao na malaika ambaye aliyowaumba. Haya maono yalikuwa ni ya Isaya. Sasa unaweza kuona mtu anaanza kuhubiri Injili, ukimwambia imeandikwa wapi, yeye mwenyewe hajui. Ukimwambia okay, Yesu aliweka kikao, unaweza kuona yalikuwa ni maono. Sasa ujifunze uweze kuelewa. Ndio maana nasema kadi siku zinavyoenda, Injili, neno la Mungu linaendelea, Mungu anaendelea kubadilisha Injili. Leo tunahubiri, unaambiwa unahubiri uongo. Swali. Haya, ngoja nikuonyeshe jambo lingine. Mtu anahubiri, wewe miguu yako unajifanya miguu yako unajifanya makalio yako, unajifanya na miguu yako ya hips.
Sijui tubu, usipotubu, sikiliza, ngoja nikuonyeshe. Kwani mtu kuwa na hipsi au mtu kuwa na makalio ni dhambi? Si Mungu ndivyo kaumba. Lakini sasa mtu anageuza, inakuwa injili, inakuwa matukano, inakuwa matusi. Ndivyo hata waimbaji sasa na wao hivyo hivyo, mfumo wa uimbaji maana yake wanaanza kuchukua yale matukio kuyafanya kuwa nyimbo. Anayepaswa kuimbwa ni Mungu, kazi zake, matendo yake, miujiza yake na ishara zake. Ngoja nikupe mfano baadhi ya nyimbo. Kuna nyimbo kwa mfano inaimbwa hivi: lisifiwe kaburi, usifiwe msalaba. Sasa swali la kujiuliza, kaburi anayetakiwa asifiwe Yesu au lisifiwe kaburi? Haya, ukisoma Biblia, kaburi lilifanya nini? Kaburi ndio lilikuokoa? Haya, msalaba ndio lilikuokoa? Aliyekuokoa ni Yesu, sio msalaba. Yesu ndio alikuja kukomboa ulimwengu, sio msalaba. Kwa anayepaswa kusifiwa ni nani? Ni Yesu. Watu wakamsifu, Hosana mwana wa Daudi, yeye ajaye. Umeweza kuona sasa? Kumbe nani anayepaswa kusifiwa? Yesu, sio msalaba wala sio kaburi. Kaburi alijakuokoa wewe, aliyekuokoa ni Yesu. Kazi ya kaburi lilitumika kumzika, basi kazi yake ikaishia hapo. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Na neno kaburi ni neno pana. Kaburi maana yake kwa kibiblia inaitwa ni kuzimu. Hasa huwezi ukaisifu kuzimu. Kwa hiyo kaburi kwa lugha nyingine inaitwa kuzimu. Ukisoma Biblia ile Luka 16:19, neno la Mungu linasema huko kuzimu yule tajiri akayainua macho yake akamuona Lazaro, akamuona Ibrahimu. Lazaro ameketi kwenye kiti cha Ibrahimu, kwenye kifua cha Ibrahimu. Unaweza kuona kwa kuzimu, kaburi inaitwa kuzimu. Sasa ndio maana hatuwezi kuliimba kaburi, tunamuimba Yesu. Ujifunze. Kwa hiyo unaweza kuona kwa hiyo nyimbo, kwa wakati mwingine kuna nyimbo zinaimbwa za ovyo ovyo. Haya, tunasema tunamsifu Mungu. Haya ni wakati wa sifa, tunaanza kumsifu Mungu. Wakati tunamsifu Mungu unaanza kuona watu wanamuimba mara shetani. Humo humo kaingiamo shetani kwenye sifa ya Mungu. Kanyaga shetani, kanyaga, kanyaga. Sasa Mungu, shetani ameingiaje kwa Mungu? Na wakati mmesema mnamsifu Mungu? Maana yake mnapotaja uwepo wa shetani pale tayari Mungu mmemwondoa, sio tena Mungu anayesifiwa, anayeimbiwa, bali ni shetani. Ujifunze uweze kuelewa nini maana ya sifa, nini maana ya kuabudu. Shetani anaingiaje? Kuna nyimbo inaimbwa hivi kwamba mwenda wazimu kaingiaje kwenye kikao sijui cha nini, kwenye nyumba. Sasa unaweza kuona shetani anaingiaje kwenye nyumba za ibada. Mungu ashukuriwe kwa sasa hivi naona watu wengi sana wanaanza kubadilika, watu wengi sana wanapata sasa hivi usikii, unasikia ni Roho wa Mungu anaimbwa, unamsikia Yesu anaimbwa, unamsikia Mungu anaimbwa. Good, mpaka inaleta raha. Sasa na wewe badilika, kubali kubadilika, kubali mfumo wa mabadiliko. Kwa mabadiliko hayako kwenye serikali tu, kadhalika hata kwenye serikali ya ufalme wa Mungu inatakiwa watu mbadilike. Utoke huko uliko, anza kuimba vizuri. We mwimbaji, acha kuimba matukio, acha kuimba watu, acha kuleta vijembe, acha kuleta siasa za maneno kwenye Injili. Muimbe Yesu, mfunue Kristo, funua neno la Mungu, imba neno, imba, ziimbe zaburi, imba neno, imba matendo makuu ya Mungu. Acha kuimba watu, acha kuimba vijembe. Mungu akubariki na amani iwe kwako. Jina naitwa Apostle na mwalimu wa neno la Mungu Jeremiah Joseph Mhando Ndushi. Amani ya Bwana iwe kwako. Amen.